Kabla ya ujio wa virusi vya korona, vijana hawa wangekuwa wamejitwika majukumu yao wakitafuta riziki. Lakini sasa hali imebadilika kufuatia kudorora kwa uchumi.
Life huku kutoka corona ianze imebadilika sana. Napata mtu kama mimi nilikuwa nafanya na pikipiki, ile masaa yetu ilikaa tukakaziwa.
Mimi nilikuwa nafanyanga kazi za contractors sana sana hizi za stima, nilikuwa tuna travel nje sana. So ukapata hii corona ikakam, ukapata border zimeanza kufungwa, ungeanza kutoka. Juu hata saa hii zikifunguliwa unaweza enda, lakini ukwame mali huko.
Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia, virusi vya korona vimeangamiza maisha ya wanawake, vijana na wakimbizi.
Hii corona imerudisha biashara chini kwa kia biashara. Kaa kitambo nilikuwa napika chapo mingi kaa bando. Sasa hii hata unga mbili kuisha ni bahati. Hakuna kazi, hakuna pesa.
Nimekuwa nikiuza kahawa before corona, na venye corona imekaa mazee imetuaffect sana juu mimi nategemea grao ikuwe na wasee. Grao ikiwa na wasee ndio na make sales sana. Juu tangu corona ikam mazee, games zikabaniwa juu ya gathering na vitu kama hizo, job ikaenda chini sana.
Jaribu kuapply hizi makazi hatuzionangi. Pesa ya nini COVID ilikuja hata hatujaipata hata kidogo. Tunashindwa kunaendanga aje sasa.
Moshoki Ndirango, ambaye ni mzee wa miaka 62, ni msimamizi wa nyumba ya wapangaji, anasema wengi wamelazimika kuhama kutokana na ukosefu wa kodi.
Tangu hii corona ikuje imetupeleka vibaya sana, sababu ilibidi tupeleke hata watoto nyumbani. Kama sasa, yani mimi nakuaga caretaker wa plot. Vile ambaye sasa unajua caretaker anakuaga akipata pesa kulingana vile ambaye nyumba inapata wateja. Kama sasa yani wateja ni kama yani wote walienda nyumbani, wengi wao.
Kama ni nyumba, hata kulipa nyumba ni shida. Na hata miezi 3 hujalipa, hakuna hiyo pesa, hata ukipata kitu ya kukula unaambia Mungu asante.
Anthony Kariuki ni miongoni mwa maelfu ya Wakenya ambao wameathirika pakubwa tangu ujio wa korona.
COVID imetuaffect sisi kama wakaaji, kitu ya kwanza. Sababu kusema tumefungiwa masaa, unapewa limit. COVID hainanga masaa. Hiyo ni ukweli. Imetuaffect kama sisi wenyewe. Hata mahali tulikuwa tuko kwa kazi zenye tulikuwa tumefanya, sababu sisi sana sana ni kuajiriwa. Unapata tulikuwa tunafanya watu 10, tumedidaktiwa, tumebaki watu wawili. Mahali nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa wa kwanza kufanya retrenchment.
Oscar Ngugi ni kijana wa mtaa wa Kayole. Anasema janga la korona limeathiri biashara yake ya kuuza viatu. Hata hivyo, alikuwa amejipanga.
About kusave, kuna kitu inaitwa self discipline. Mimi mtu mwenye anauza, like anakuambia umake sale 200 per day. Huyo mtu ana save 100 per day. Kuna mtu ana 10,000 per day na hawezi weka hata bob. Kuna hiyo different. Mimi sijali kama nitauza 100,000 per day. But mi na believe ni kusave. If you're not saving, you ain't doing anything.
Wakenya wengi wanaendelea kusononeka huku matumaini yao yakiwa siku moja kutakucha na maisha yatachukua mkondo mpya. Mumbi wa Mbogo, K24 Wikendi.